Mimi nataka kukwambia siku ya leo tuache hiyo msemo. Hakuna mwizi mzuri. Na kama iko mwizi mzuri, sababu kila kijiji iko na mwizi, wacha huyo mwizi wa kijiji yako apite na hiyo kondoo yako ulikuwa umenonesha ya soko. Wacha apite na kuku yako. Akimaliza kula atakurudishia mifupa. Ndio tujue iko mwizi mzuri. Vile wewe unachunga mali yako, chunga mali ya umma, sababu maisha yako iko ndani ya mali ya umma. Na hiyo mali ni jasho yetu. Hata kama hujafanya kazi ya kuajiriwa, ujue ukinunua maziwa kodi iko ndani. Ukinunua mtumba kodi iko wapi? Ukinunua ya Rivatex kama hii kodi iko ndani. Kila kitu, hata ukipanda bodaboda kodi iko wapi? Kwa hivyo hiyo pesa inaibiwa na viongozi wengine, ujue ni yako. Vile unakasirika, mnaweka tairi hata mwizi wa chakula ya tumbo tu. Lakini mwizi wa mali ya umma mnamrukia kumwonyesha meno na kumbariki. Na mnajua Mungu alisema ile tutabariki hata yeye atafanya nini? Na ndio wananona na wanapata nguvu ya kuendelea. Wewe usibariki mtu amechukua mali yako. Tuombe Mungu atusaidie tupambane na wafisadi na sio kuonea mtu. Ukitajwa si iko koti, si uende utoe ushahidi na yule amekushtaki pia atoe. Lakini wacha kupiga nduru ati unaonewa. Kwani wale wengine hawaambiwi ni wafisadi? Kwani jina yako inakuja kwa nini? Jiulize hiyo na urekebishe.